Hapo siku ya tarehe nafikiri tarehe 3 watacheza, watafanya ufunguzi wa tamasha lao kabisa, ambapo watacheza mchezo wa kirafiki, na kwa mujibu wa taarifa watacheza na APR ya kule.
Mm. Ambapo pia aliyekuwa CEO wa APR ndiye amekuwa CEO wa Simba.
Yes, kabisa.
Ehe.
Hebu isome ile taarifa ya Simba kwa kifupi tu.
Ile kwa kimombo. Ah, kwa hiyo nipige umombo hapa, umeniruhusu.
Mm. Yeah.
Haya, mi nani bwana?
Hiyo taarifa inamzungumzia Kibu, inamzungumzia Kibu.
Eh, hii ilikuwa ni ya Kibu alishatoa, hii ni nyingine kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye upande wa ya kumtambulisha.
Ah. Ah. Ah, ila kumtambulisha sasa CEO mpya.
Imeandikwa kwa lugha ya Kimombo, public notice. As we bid a farewell to our outgoing CEO Imani Kajula, who resigned a couple of months ago by the end of August, I am delighted to inform general public that Simba Sports Club Board of Directors has appointed Uwayezu Francois Regis to be our new CEO from 1st August 2024. Tumeelewa hiyo?
Yes, yes.
Ni kwamba wakati tukimshukuru na kumpa mkono wa kwaheri aliye ambaye anamaliza muda wake CEO wa timu ya klabu ya Simba Imani Kajula ambaye alijiuzulu nafasi hiyo miezi michache iliyopita, ambapo atahitimisha mwezi huu Agasti.
Eh.
Naomba nimtambulishe kwenu CEO mpya wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Uwayezu Francois Regis ambaye ataanza kazi rasmi kama CEO wa Simba tarehe 1 Agasti 2024.
Huyo bwana akafanya vitu vikubwa sana Rwanda.
Ala,
Amesimamia projekti nyingi sana ambazo zimefanikiwa kabisa, ikiwemo project ya uwanja mkubwa wa kisasa ambapo Rwanda kuna Amahoro na kuna mwingine pia ambao Rwanda walikuwa wanaujenga.
Amahoro. Eh.
Ni mmoja kati ya watu wa heshima sana. Unamwonaje bwana Mwakisu?
Of course kwa record ya kwa records zake unaona kwamba kuna vitu vizuri tu amevifanya,
Maana watu walimisi Babra. Eh.
Mm.
lakini pia ana elimu kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba wamekwenda kupata mtu ambaye anaweza kuwafikisha katika malengo yao, na ndio maana unaweza kuona hata taarifa yao imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji Mo, na kikubwa zaidi imetolewa kwa lugha ya Kiingereza, kitu ambacho mimi binafsi kama Mtanzania sikutarajia kuiona taarifa hiyo ikisimama kwenye lugha ya Kiingereza, na bila shaka ningetegemea kuona pia taarifa hiyo ikitolewa kwa lugha ya Kiswahili, lugha nambari moja ya Tanzania, lakini wenyewe wanajua kwa nini wameamua kuitoa taarifa hiyo kwa lugha ya Kiingereza.
Mm.
Na kwenye line ya simu na namtafuta hapa Clever Kazungu kidogo Honest, endelea kidogo hapo kati na
Eh. Sawa, wakati unatafuta Clever Kazungu. Kazungu ulikuwa na sina shida, of course tunatakiwa tujivunie Kiswahili chetu, lakini kwa sababu
zaidi na zaidi ili kuweza
twenzetu South Africa leo ndo leo wamekutana miamba wote ambao wamehudumu kwa mafanikio kwenye klabu ya Yanga.
ya Yes, leo
Na nimeona bwana ticket sold out.
ya ticket ni sold out na
Ndizo timu kubwa za Afrika,
Eh?
na na
timu kubwa.
Eh.
na mchezo utachezwa kule Afrika Kusini katika mji wa Free State katika eneo la Bloemfontein, na ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni muhimu sana kwa pande zote mbili kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu ukitazama Yanga wamekuwa na wakati mzuri sana chini ya mwalimu Nabi wakati ule, lakini pia chini ya mwalimu Gamondi kwa wakati huu.
Ndio. Gamondi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni eneo zuri kabisa kwa upande wa Young Africans. Sasa kwenye laini ya simu nipo na Mtanzania ambaye anaishi kule nchini Afrika Kusini. Huyu mwingine si mwingine ni Shabani. Shabani, habari za asubuhi.
Asubuhi nzuri, tumeamka salama, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa kesho kuna mchezo ambapo Young Africans kutoka nchini Tanzania watacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwanza mchezo huu umepokewa kwa namna gani hapo Afrika ya Kusini?
Naweza nikasema mchezo huu umepokelewa kwa wingi Na matamanio hasa hasa kwa wenzetu raia, bora sisi kidogo wa Tanzania Yanga yetu tushaizoea, ila kwa hawa raia wa hapa yani bado wana shauku ya kuijua Yanga zaidi.
Yanga
Nasema hivyo nakwambia hivyo kwa sababu mpaka Jumatano tayari katika tovuti za Kaizer Chiefs walisha announce kwamba tiketi zishauzwa zote, and tiketi are sold out.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwa uzoefu wako wa kufuatilia soka la Afrika Kusini, kwa maana ya hii sold out kwa timu ambazo zinakwenda kucheza mchezo wa kirafiki.
Yani ungekuwa ni watu wa kufuatilia vizuri, ingekuwa ni kwamba ingekuwa ni moja kati ya historia ambayo imewekwa, inawezekana ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa Tottenham walivyokuja, Ndo mara ya kwanza mechi ya kirafiki tiketi zilikuwa zote zishauzwa.
Ndio.
Hii mara ya pili nao Yanga anakuja, Kaizer Chiefs anamaliza tiketi ndani ya masaa baada ya kutangaza bei za tiketi, ndani ya masaa tiketi zinakuwa zishauzika zote.
Baadhi ya watu wa Yanga wanasema kwamba Yanga ni timu kubwa barani Afrika na imepelekea kuleta mvuto huu. Wewe ukiwa kama ni mkazi wa hapo Afrika Kusini, hiki kinachozungumzwa kina akisi na ukweli labda kwa namna moja au nyingine juu ya ukubwa wa Young Africans?
Yaani kwa kweli Yanga inapozungumziwa, sisi tulioko huku sasa, sisi wenyewe tulikuwa tunachukua Yanga poa, kwa sababu tunaweza kukwambia, unajua wanakwambia nabii akubariki kwao, ila sasa baada ya Yanga kuja huku alafu na vile walivyocheza mpira na Sundown, ndio mwenyewe unaona kwamba hivi mimi ndio hii Yanga ambayo nilikuwa naichukulia kwao.
Ndio.
Maana watu mpaka wanakuzidi mpaka wewe mwenyewe mwenye timu yako walivyokuwa wanaikubali timu ya Yanga. Na hicho nafikiri ni moja wapo kilifanya tiketi zimewahi kuuzika mapema, ila cha pili nacho kwamba sasa hivi mitandao ipo mingi, kwa hivyo watu wakishaona kocha Nabi wa Kaizer Chiefs mpya akishapita Yanga, alafu sio misimu mingi iliyopita, misimu mitatu nyuma, alafu anakutana na Yanga ambayo hii maana wengi wanakuwa mfano raia wanakuuliza sana, bwana, hii Yanga hii ndio ile ilicheza na Sundowns, naambia ndio ile ile.
Ndio.
Alafu unaongeza hapa na huyu kocha ambaye amekuja Kaizer Chiefs ndo katoka ndo akaingia huyu wa sasa hivi. Kwa hiyo unakuta ni watu wanakuwa kuna mtu anakuwa na fikra zake tayari kishaziweka kichwani kwamba itakuwaje kama ndo ile iliyocheza na Sundowns na kucheza na Kaizer Chiefs. Yaani kuna picha pana kwa mtu ameshajiwekea kwamba hii itakuwa bonge la game.
Ndio. Na kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans ikicheza katika michezo yao iliyopita dhidi ya Augsburg, lakini pia dhidi ya Galaxy, unafikiri kwamba wanaweza wakatoa mchezo wa namna gani siku ya kesho?